Kwa taarifa kuhusiana na masuala ya uhalifu, ambapo polisi huko Mombasa wanachunguza kisa cha mauaji dhidi ya raia wa Uholanzi. Jamaa huyo anayefahamika kama Herman Rouwenhorst aliuawa na watu wasiojulikana na kisha mwili wake kufungwa katika kitanda chumbani mwake. Sasa imebainika kuwa mlinzi wake Herman pia alikatwakatwa hadi kufa, kama ambavyo Kevin Mutai anaarifu.
Maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha DCI wanaendelea na kuchunguza mauaji ya raia wa Uholanzi wa umri wa miaka 55 aliyepatikana ameuawa nyumbani kwake usiku wa kuamkia jana. Mwili wa Herman Rouwenhorst ulipatikana katika makazi ya Roko, eneo la Shanzu hapa Mombasa, ukiwa unavuja damu kupindukia kitandani. Kulingana na polisi, kuna jamaa aliyepiga simu akiwafahamisha kuhusu mwanamke aliyetekwa nyara. Polisi walipofika walimpata mwanamke anayejulikana kama Riziki Cherono akiwa amefungwa mikono kwenye usukani wa gari nje ya nyumba yao. Ni hapo ndipo waliingia chumbani na kuupata mwili wa mwenda zake ukiwa umekatwakatwa.
This is an isolated incident, not something that will cause people to panic. It's not what we see in Kisauni most of the time, but it's something like an organized thing, because this is somebody who was picked out from among his neighbors. He has many neighbors, he has many clients, he has all people around him, but you find that he's the only one who was there.
Inadaiwa kwamba raia huyo alikuwa katika chumba kingine cha jirani akistarehe wakati alipochukuliwa na watu hao ambao hadi sasa hawajatambulika. Kwa mujibu wa polisi, mwili wake unaonyesha wazi unyama aliotendewa kabla ya kuuawa. Polisi pia wanasema mlinzi kwenye lango kuu alikuwa na majeraha mabaya na alikata roho kabla ya kufika hospitalini Makadara. Aidha, inaaminika mlinzi huyo aliyetambuliwa kwa jina moja kama Evans aliuawa na majangili hao ili kuzima ushahidi.
We are looking inside and also outside his household to see whether there's a connection. And we will soon get somebody who is responsible for this crime. So there should be no reason for alarm. All the security officers who are responsible out there, and we will soon have an answer.
Kwa sasa polisi wanawarai wenyeji kutoa taarifa zaidi kwenye uchunguzi. Kufikia sasa hakuna ambaye amekamatwa, lakini maafisa wa ujasusi wanasema kwamba wanaendelea na uchunguzi, huku wakisisitiza habari walizonazo zitawasaidia katika kuwanasa wahalifu waliotekeleza unyama huo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.